Kenya ambayo kinatu affect kama jamii ni ukame, ni ukosefu wa maji kwa area na chakula. Nafikiria miaka 3 iliyopita mpaka saa hii huwa hatuna maji kabisa. Afadhali mwaka jana hatuna maji lakini tuna chakula, lakini mara hii hatuna chakula, hatuna maji na tunatembea distance nyingi sana kutafuta hiyo maji. Kuanzia mahali hapa niko mpaka mahali naenda kupata maji nirudi hapa ni kilomita 36. Alafu kuna wenzetu majirani Koticha kutoka kule kufikia kule wanakoenda na kurudi ni kilomita 46. Kwa hivyo sisi wamama huwa tunapata changamoto nyingi sana kuhusiana na hii janga. Mifugo nao ni hizo yenye imeenda Tana Delta imeenda, yenye imebaki hapa zimeanza kufa, zimedhoofika, zimeanza kufa. Hawana ndama, zote zimekufa. Mbuzi pia wenye wamebaki saa hii hata huwezi kuangalia vile vimekonda, na watoto wa mbuzi pia wamekufa. Hapa tunatoka saa 10 usiku kuelekea kule tunakwenda kupata maji, hiyo kilomita 18 kwenda. Tukifika huku, ukifika kule kuna ng'ombe, kuna mbuzi na bado wanahitaji maji kutoka hapo. Ukija pale unakuja asubuhi, yani unatoka hapa saa 10, ukishafika pale pengine itakuwa ni around saa 1 ama saa 12 na ukija pale mifugo ishaanza kupata maji, huwezi toka pale, unakaa kwanza unasubiria mpaka uondoke upate maji saa 2, saa 3, utoke kule ukuje huko. Kitambo ufike nyumbani, mtoto wako tangu asubuhi umemwacha hajapata chochote. Ukifika pia pengine saa nyingine chakula yenyewe nyumbani hakuna, umeleta hiyo maji, watoto bado wanakusubiria. Mzee nikirudi pengine amehama na ng'ombe hata hayuko.
Ukame ametushika kwa mwaka uliopita, mbuzi ishaenda, ng'ombe ishaenda, wengi ishakosa mbuzi, ng'ombe. Tunaishi tu hapo hapo, tumeshinda kutoka hapa ajili ya hii shule, watoto wote wako shuleni, wengine ishaenda secondary. Saa hii ajili ya pesa isharudi nyumbani ajili ya pesa, wanadaiwa shule, wako nyumbani mpaka saa hii hawajarudi kwa shule. Tumeathirika kwa ajili ya ukame zaidi. Ng'ombe ishamalizika mwaka uliopita kabisa, karibu 10 hivi. Tuko na ng'ombe mbili saa hii, mbuzi tano ndio waliobaki saa hii, ako huko msituni, tumehamisha, ana kunywa huko damu nini maji huko kwa kisimani. Hali yetu Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua saa hii.